Na tulikuwa tukizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz juzi, akasema baada ya kuchukua tuzo za MTV EMA, akasema kilichobaki sasa ni Grammy.
Mm. Ndio. Mhm.
Na siku chache baadaye tukaona Rayvanny na S2Kizzy Zombie wamesha kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, na wamewekwa kule kwa sababu ya album ya Maluma.
Mhm.
Kuna wimbo ambao umetengenezwa na S2Kizzy Zombie, lakini vile vile pia ni wimbo ambao original sound yake ni wimbo wa Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, na uzungumzia Tetema, ambapo sasa ukiangalia sasa hivi ule wimbo upo kwenye album inaitwa Don Juan
Ndio. Mhm.
ya Maluma,
Ndio.
na hii album humu ndani Grammy wame recognize, imeingia kwenye kipengele cha album ambazo zinafanya vizuri katika wale watu wanaozungumzia Latini ile. Unajua kule kidogo kuna category nyingi, wale watu wa kule wale Latin American.
Mhm. Ndio. Sawa sawa. Ndio, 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 ndio.
Na walipoingia tu, kwa maana ilipoingia hii album automatic tukajikuta mtu kama Rayvanny na S2Kizzy wamequalify moja kwa moja kushiriki Grammy.
Ndio.
Moja kwa moja, yes.
Kwa nini mimi nazungumza hivi? Mimi nimekuwa nikimpa Rayvanny credit nyingi sana kuhusiana na Tetema.
Mhm.
Ni wimbo ambao version zote mbili zimeshatengeneza zaidi ya views milioni 100 na ushare.
Mhm.
Inaweza kafika hata milioni 110 na. Kwa maana ukiangalia version ya Rayvanny na Diamond Platnumz ina zaidi ya watazamaji milioni 77, na hiyo ni YouTube pekee.
Mhm.
Lakini version ya Maluma na Rayvanny ambao ni Mama Tetema ina zaidi ya watazamaji milioni 40.
Mhm.
Ukijumlisha unaona kuna kama milioni 118 inaelekea kwenye milioni 20.
Ndio.
Kwa maana milioni 120. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa ubunifu ambao wameweka Rayvanny na S2Kizzy Zombie, mimi nimewapa nafasi kubwa sana, lakini pia nimewapa heshima kubwa sana, na tayari kwangu mimi ni washindi.
Mhm.
Lakini pia tupo katika upande mwingine, nimemwona Harmonize ameshare nasi tuzo ambazo amechukua tatu usiku wa kuamkia jana, kama kumbukizi zangu ziko vizuri, ni Africa Entertainment Awards United States of America, kwa maana inaitwa AUSA, Africa Entertainment Awards United States of America kule Marekani.
Mhm. Ndio. Mhm.
Harmonize ameshinda kipengele cha Artist of the Year, kwa maana ya msanii bora wa mwaka. Hii ni kutoka Afrika. Tukumbuke hii inahusisha wasanii wa Afrika
Yeah.
Mhm.
ndani ya nchi ya Marekani. Lakini pia Harmonize ameshinda kipengele cha Best Music Video, wimbo wake wa Single Again.
Okay.
Na Harmonize huyo huyo ameshinda nishasema Artist of the Year. Sasa kuna moja hapa inabidi niifanyie follow up ili nisiwachanganyie miguu wa ungwana, kwa sababu dunia ishakuwa kijiji, basi hakuna kitu kitaharibika.
Ndio. Mhm.
Lakini tuzo za Harmonize zipo tuzo tatu.
Yeah, na uzuri pia alishare kwenye Insta story yake akiwa amezikumbatia na akasema one of the big night in the game, big night in my music career. Asante sana nyote mlionipigia kura, asante sana mliotamani kuona hili linatokea. Huu ni mwanzo tu. Special thanks to AEAUSA. Nimepokea salamu za hongera, pongezi zenu za dhati na washukuru sana Tanzania to the world. Sawa eh? Ndicho ambacho alichokiandika. Ameendelea kuandika maneno mengi sana hivyo, lakini anaonyesha ameshukuru na amefurahia sana kupata hiyo tuzo.
Sawa. Sasa hiki ambacho amekizungumza Harmonize katika comment ambayo umeisikia kwa Didi ni kimojawapo, lakini kuna maneno kama haya yafuatayo. Amesema Harmonize, kwa mimi ninavyoona binafsi yangu, tangu nianze muziki nilijiahidi sitokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed. Anyways, nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaahidi tu kuanzia mwakani tunakula nao sahani moja, kila tuzo tutapambania kwa maslahi yenu, Konde Gang FC and taifa kwa ujumla. Hiyo ameandika Harmonize. Lakini pia akasema tangu muziki wetu, au niseme sanaa yetu ianze, sikumbuki lini Mara ya mwisho msanii toka Tanzania kulipatia hili taifa la Mama Samia tuzo tatu za kimataifa ndani ya usiku mmoja. Moja au mbili nakumbuka, ila tatu sina kumbukumbu. Kwa hiyo paredi litaanzia airport mpaka Konde Village. Alafu tunakesha mpaka asubuhi. Soon nitarudia na tarehe pamoja na saa ninayotua. Konde Gangs, muda wenu wa kutamba. Sio, unanielewa mzee mwenzangu?
Ndio. Na nimependa jinsi ambavyo anataka kukesha na kutamba pia juu yake, kwa sababu inaleta maana kwa achievement ambazo tunaziona kwa sasa hivi kwa Harmonize. Umeona eh? Nadhani hii ni kukubali hatua ambazo zinafanywa na wanamuziki wetu. Kwa vyovyote vile ambacho nakifanya ndio kinaleta matunda yake hapa, kwa sababu huwezi ukapata tuzo kama hizi kama hujafanya kitu ambacho unafanya nini, kitu ambacho ni kizuri. Na kama tutapata nafasi wa kuweza kusherehekea kwa pamoja itakuwa ni vizuri sana. Lakini vile vile pia kwa S2Kizzy pamoja na nani
Rayvanny.
na Rayvanny, hii ni kubwa sana kiukweli. Ni kubwa sana kwa sababu ndio kinakuwa kilele kama cha wanamuziki. Ndio tunazungumzia kila siku tukizungumzia Grammy kwamba ni tuzo kubwa kiasi gani na zina heshima kiasi gani kidunia, hasa hasa katika tasnia hiyo ya muziki. Kwa hiyo ni kuangalia tena upya, nadhani kuangalia tena upya muziki wetu na tusichukulie poa labda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona kweli kuna sehemu ambapo tunakwenda. Hatujafika sehemu, lakini kuna sehemu tunakwenda na njia tunaiona nzuri sana.
Sawa sawa. Kumekuwa na kawaida ya kuona migongano katika maeneo kama haya. Unajua Harmonize ameenda very smooth. Hatukupata, yani hapakuwa na attention ya watu kumtazama anasema nini, anaendaje. Kwa sababu mimi nimegundua kuna time ilifika msanii wa kundi fulani akishiriki kwenye tuzo la kundi, tuzo fulani, wasanii wa kambi I mean mashabiki wa kambi pinzani wanaenda kumpigia kura mpinzani hata kama hatoki Tanzania ili amshinde, wasije wakatambiwa mitaani,
Ili kumwangusha timu pinzani.
Ili kuiangusha timu pinzani.
Sasa.
Sasa hii imetukwamisha sana, na hapa katikati imeleta vurugu nyingi. Unajua wasanii wetu wamepotea kwenye tuzo kwa sababu ya mashabiki pia wamechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Wao wamekuwa wakienda kule kuwasema na kuwapigia kura wa Nigeria na nini, bora ashinde Wizkid kuliko Diamond au Alikiba au Harmonize au Rayvanny au Nandy au Zuchu, kwa sababu tu akichukua tuzo mmoja wapo hapo tutatambiwa. Mimi nadhani nipeleke hii ni kama ombi au ni kama tu nisemeje, yani ni kama natanabaisha kitu, ni kama tanbihi tu.
Ndio tanbihi.
Iende mtaani kwamba jamaa, kwa tulipofikia sasa hivi, hebu tuangalieni namna nzuri ya kutoka hapa tulipo. Tuacheni utimu, haujawahi kutusaidia.
Na tusupport cha kwetu, tusupport wa kwetu. Huu team kama tunatoka tunaenda kimataifa, basi tuwe wamoja. Umefahamu eh? Tunapokuwa wamoja, kwa sababu kote kule watu wanaungana. Kama Nigeria wana umoja sana, wanafurahia sana vitu vyao na wanashikamana katika kuhakikisha watu wao wanakwenda. Kwa hiyo tuwabebe na sisi wa kwetu. Ndio hawa ambao kesho kesho kutwa watatusaidia.
Mimi
Kama hata una ndugu yako kazini yako anaimba, una mtoto wako ambaye anaimba kesho kesho kutwa, hao ndio watu wa kutengeneza njia.
Yeah, mi kitu ambacho ninakijua ni kwamba I have friends nje ya mipaka wengi tu, na wengi ukiwauliza kuhusiana na wasanii wetu wa Tanzania unakuta hawawajui. Lakini kwa hizi tuzo inakuwa ni much easier wao pia kujulikana huko. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hii tuzo haiwezi kuwa tu ni ya Harmonize au ya Rayvanny, inakuwa ni ya Tanzania. Kwa sababu tunakuwa noted, tunakuwa known kwenye nchi za watu wengine kwamba he, kumbe kuna watu Tanzania, kumbe kuna msanii kutoka Tanzania anaitwa Furani, si umenielewa? Inawapa wao attention ya kuendelea kusikiliza kazi zetu na kusababisha sisi wasanii wetu wajulikane zaidi, lakini si wasanii tu, hata sisi tunajulikana kwa sababu wao watataka kuja huku, wakija huku wanaona kina nani. Kuna mtu anaweza kusema sitoonwa, niko nyumbani kwetu, lakini kwa namna moja au nyingine kipato kinaongezeka kwa sababu mtalii anapokuja kwetu si anatuongezea kipato. Si umenielewa? Kwa hiyo sometimes it's not about team, sometimes it's about country.
Ndio.
As long as sanaa imewekwa na inajulikana na serikali na inasimamiwa mpaka serikali wanaamua kuweka mikono yao sometimes kupushi sanaa, maanake ni kwamba wanataka vitu viende mbali zaidi. So let's stop this team thing kwamba ngoja nisimpigie kura au nifanye hivi ili mwenzangu adunde. No, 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 no. We need this.
Naona.
So kitu tulichokipata kwa siku ya jana ilikuwa ni kizuri sana. Mimi niseme congrats sana kwa Harmonize, Team Konde Gang. Oh, congrats sana kwa Rayvanny. This is big. Si umenielewa eh?
Ndio.
Yeah, congrats zingine, niseme kongore zingine tena kwa Harmonize. Naona Single Again ina stream milioni 40.
That is big too.
Kubwa, kubwa.
Ko, yeah, hicho ni kitu kikubwa sana. Hongera zao jamani.
Sawa, tunavuta pumzi na tukirudi itakuwa ni time ya nyuma ya pazia.